A very good morning to you, our dear viewers. It's on a Monday morning, the 5th of May, 2025. I hope you're well and the weekend was well as well. I hope you have started the week with a lot of energy because we have a lot for you. Thank you so much for joining us. This is the Current Affairs segment, your trusted source where we bring to you latest news, impactful discussions, and insightful stories just for you, shaping the nation and beyond. My name is Grace Haron, and I'm not alone. We are having Mr. Kimotho with us today, the man with wisdom and insights. Good morning, Mr. Kimotho.
Good morning.
Karibu sana.
Umeitoa karibu ni apply kazi ya advisors.
Yeah, you have a lot of wisdom.
Ongezea CV.
Yeah, lazima.
Thank you.
Say hello to the viewers.
I want to say welcome so much. It is always a great joy to have you with us. Karibuni sana, wacha tuangalie what is happening to our nation.
Yes.
Yes.
Weekend ilikuwaje?
Ilikuwa mzuri ya baraka. Yes.
Hata yangu ilikuwa ya baraka sana.
Yeah.
Yeah, so before we head on to the what is happening or what has been happening to our country, let's head to the verse of the day.
Yes.
It comes from the book of John chapter 16 verse 33. And the Bible says, "I have said these things to you that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but take heart, I have overcome the world."
Wow.
Hiyo ni Jesus anaambia the disciples.
Ha.
Alikuwa ndio hiyo wakati ndo kuenda anaenda sasa, anawaacha peke yao. Na anawaambia, "I have said these things to you that in me you may have peace."
Yes.
Meaning we can only have peace in the Lord. We have started a new month and maybe kuna mtu anasikia kwamba maybe hakuwa vizuri the last months from January to April.
Yes. Yeah.
But Christ is telling us today that he has given us peace and we can only find peace in Christ. Na anasema in the world we'll have tribulation.
Yes.
Hii nayo ni ukweli.
Eh?
Dunia iko na mambo mengi sana.
Kabisa.
Na anatuhakikishia kutuambia si ati hakutakuwa na shida, shida zitakuwa, lakini take heart, I have overcome the world.
Mm-mm. Yeah. Yes.
If Christ has overcome the world for us, sisi ni nani tuogope?
Kabisa.
Wenye tuko ndani ya Yesu, we have peace in Christ because he has already done it for us.
Yes.
Ama utasemaje, Mr. Kimotho?
Na kwanza inaanza mzuri sana kwa sababu inaanza na surety. I have said.
Yes.
Sasa unaona hiyo ni surety, ni ya kwamba anasema that in me tutakuwa na hiyo peace.
Yeah. Yeah.
Then tena hapo at least sasa inasema after nini, baada ya yale mambo ambayo tutapitia.
Yeah.
So inamaanisha vile tu ambavyo umeexplain, kuna mambo ambayo tutapitia ambayo yeye pia yeye mwenyewe aliweza kuyapitia na tukaweza kuyaona, but at the end of it all aliweza kuovercome.
Yes. Kuyapitia kabisa.
So bado kutakuwa na ushindi.
Yeah.
So even if kama kuna mtu anapitia mambo fulani fulani, just have that assurity ya kwamba Yesu alitupatia, that is ile, the winning statement ambayo tuna hold saizi, na kuna ile peace.
Yeah. Yeah.
Most of the verses tumekuwa tukisoma ziko na peace, because unaweza kuwa na everything but hauna peace.
Peace. Yeah.
So ukiwa na peace na mambo yale na ile baraka ingine inakuja, you'll be able now to enjoy it.
Yes.
Yes.
Wow, that's interesting. Our viewers, have peace in the Lord. Just be encouraged today as you start the week, and also because the month is so young, make sure that you have peace, you find peace in the Lord. Hata kama mambo haendi vizuri, just know that it is in the Lord that we have peace and he overcome the world. Yeah, so let's head on to what is happening or what has been happening.
Yes.
I'm having the Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper. Yes.
Peji yako ya kwanza iko na nini?
Unajua, na kama pia mambo yanakuwa mengi, especially ka weekend.
Yes.
Ka weekend ikiingia weekend unakutana na mambo mengine.
Yeah.
But kuna waingizaji wengi nimekuwa nikisikia mtu mmoja aliimba wimbo akasema ask my shoe.
Uliza kiatu.
Kwa sababu ilikuwa ishara ya kwamba that is kulingana na zile changamoto ama kutembea sana, ukiangalia kiatu ya mtu utajua yule kule alipitia ama mambo kama hayo.
Yeah. Yes.
But there was something interesting that happened, that is during the weekend. That is kulingana na headlines vile naona hapa, Ruto struck by a shoe on first day of Migori tour.
Yeah.
Our president amekuwa akizunguka in all areas ambazo zimekuwa pale, anaenda hivyo anazunguka na leta goodies na yale mambo ambayo yako pale. But hii tour ya Migori, it was something ambayo Politically ili come up in another different way, because ukumbuke this region ni region ambayo already wako na mkataba na government, because hii ni ngome ya the former prime minister pale, na wako kwa broad based government.
Yeah.
Unajua kuna other areas ambazo tunajua, unajua politically kila mtu ako na ngome yake. Kuna mahali una usemi sana, kuna mahali pengine kuna changamoto kidogo. So this area, it was much expected to be even more peaceful, considering now na the environment ambazo zinakuwa pale.
Yeah.
But something happened, Wakati that is now the president alikuwa anaongea na alikuwa anapeana speech yake to reduce the cost of living.
Yeah.
Sijui kama niyo statement alitoa, maybe ika raise kitu, ama maybe mtu akaamua wacha nikupatie hii kiatu, maybe alishindwa jinsi ya kuweza kufikia, maybe akaona wacha tu nirushe iweze kukufikia ndio uweze, kwa sababu ukiangalia hii kiatu itaweza kukuonesha vile mambo yalivyo.
Yeah. And yes, kumfikia.
I don't know, but that is one of the things that happened. And the incident ilishock a lot of the resident and also pia the other politicians ambao walikuwa pale. And also pia the president tuliona pia akisema, akiaddress now his security, that is wachane na huyo mtu that is ambayo maybe alikuwa amerusha hiyo kiatu pale. But at the same time we also condemn that issue, because it's also not good now to do that, because unajua it's always good now to give respect to our leaders, especially now the head of state, kwa sababu yeye ndiye amepewa majukumu hadi ya kushughulikia yule ambaye alikuwa amerusha hiyo kiatu na wale watu ambao wako pale, kwa sababu kulingana na population yetu I think tuko 50, I think size tuko almost 50 million.
Yeah. Yes.
So hawa watu wote 50 million, president amepewa jukumu ya kuaddress ama kuangalia certain issues. So we condemn that issue is not good, it's not advisable, because it's always good now, vile tumesema, to respect our leaders, but at the same time also now politically wanafaa waweze kuangalia, because unajua kuna ile gain gain situation, Because unajua kama ingekuwa ni other areas ambayo maybe si ngome, kungekuwa maybe hiyo ni ile anger ambayo inakuwa raised.
Yeah. The reason. Yeah.
But now considering that this region ni region ambayo sasa tunaweza sema that is pia the president ako na stake, kwa sababu already wameshaweka mkataba na the former prime minister.
Yeah.
So tulikuwa na expect that the mobilization ambayo the leaders walikuwa wamemobilize, kwa sababu mobilization huwa zinafanywa na leaders, na watu na leaders huwa wanaleta watu ambao watakuja na watu ambao wamekuja kusikia president na watu ambao wako ready na tayari kusikia zile project ambazo president ataweza kuzilaunch pale. So hiyo ndio mambo ambayo ilifanyika pale. But despite of that happening kwa hiyo tour ya Migori, the president highlighted over the roads, market, housing, agriculture and education as key priorities for Migori. And also that pia tuliona pia akiahidi ya kwamba kuna contractors ambao watalipwa pesa, kwa sababu ya kuna, I think kuna some of the roads already zilikuwa zishaanza kufanyiwa kazi pale. So na pia tuliona pia other leaders wakicome out kama that is kama women leaders ambao anaitwa nani, Bevine, ambaye alisema, "On behalf of the community, I apologize to the president for the misfortune and embarrassing incident." So na pia akasema, "We thank him for the goodies that he has brought to us." So tunaona leaders wakiweza kufanya nini, ku apologize na pia kuweza kushukuru.
Kuku,
Na pia the president alikuwa accompanied by the CS ambao ni wa hiyo area. So that is now what happened. Despite of the issue of the shoe and everything, bado kuna goodies.
Yeah.
President now kusema sasa kwa sababu umerushia kiatu, wacha nirudi nazo. And this is not the first incident ambayo imefanyika almost in that region, because kitambo, that is our first president, that is Mzee Jomo Kenyatta. Something also happened wakati alikuwa in his tour in those years, wakati alikuwa ameamua kutembelea pale, that is Kisumu. Pia an incident kama hii iliweza kufanyika pale. So it's something that ambayo, because now pia Migori unajua nayo iko towards now the Nyanza province, ile province ya kitambo pale. So ukiangalia ni kama kuna kakitu, maybe kakitu fulani kwa inafanyika pale, na pia inafaa iadressiwe, because symptoms, ukiona symptoms kama hizi na hatujaanza siasa, inamaanisha maybe kuna mambo fulani.
Siasa.
So kunafaa kuwe na hiyo preparedness of the politicians na wafuasi, and also pia of the security, wanafaa pia waangalie, because the intensity of politics hatujaanza, na unaona hii ilikuwa too calm.
Yeah. Yes. Yeah.
So in all angles, in all levels, something needs to be done. Yes.
Yeah, tunaona alikuwa ameenda kulaunch housing huko.
Yeah, aliongelea hiyo mambo ya road, markets, housing, agriculture, And also education.
Kihanti. Housing. Yeah.
Yes.
Oh, ni sawa. Watu wa nini, the leaders. You should respect the leaders.
Angalieni, angalieni, angalieni the goodies. Hata jamaa wa kiatu achaneni na yeye. Nyinyi sasa fuateni the goodies, the goodies that worth 2 billion.
Oh, yeah. Watu wanapenda kuangalia vitu mbaya mbaya.
So sidhani the ratio ya hiyo kiatu na 2, angalieni 2 billion, achaneni na kiatu, mfuate 2 billion.
Oh, yeah. Yeah, yes, definitely. Yeah.
Yes.
Yeah, hapa ninaona jana pia Bwana Gachagua, our former deputy president pia alikuwa amehost watu kadhaa wa Munyoro.
Yes. Yes.
Yeah, inasema Gachagua opposition leaders vow to make Ruto one term president. Walikuwa wanasema hapa tunamtoa, atakuwa ndivyo wao ndo walisema watamtoa na they'll make sure that amekuwa one term president.
Yes.
Na the people who are hosted by former deputy president Rigathi Gachagua alikuwa People's Liberation Party leader, that is Martha Karua. Kulikuwa na Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na tusisahau our Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i.
Yes.
Yeah, Martha Karua anasema our being here today is a demonstration that we will all be united to liberate our country. We will not let Kenyans down because we are aware of the suffering you're going through. Miss Karua anasema hivyo.
Yes.
Tunaona ni kama anajaribu kusema tunaona mateso yenu lakini tuko hapa kuwasaidia. Although sasa ni wako wote ni kama wote wanataka kukua president, hatujui sasa tutasema aje.
Yes.
Bwana Gachagua naye anaendelea na anasema Mr. Gachagua said that the presence of leaders from across the country was a demonstration that the people of Mount Kenya region were not tribalist.
Yeah.
Sasa kuna mahali hapa naona Dr. Matiang'i anasema that we will heed to the call of Kenyans. We will sacrifice our ambitions and ensure we liberate this country. Ni kama wote wanajaribu kusema kuna mateso mengi yanaendelea kwa country, but we are here for the Kenyans.
Yes.
They're trying to give us an assurance, but sisi hatutasema kitu. Wacha tungoje huo wakati, juu kama sahii ni kama siasa ndo inaanza vizuri kushika. But pia tunajua ya kwamba our former deputy president, that is Gachagua, is yet to launch his new party this month.
Yes. Yes.
Tunangoja tusikie ana yepi hayo. Yeah, as we wait to hear what they are planning about all this. Lakini sasa tusijui tuseme aje because wote wameshikana wanataka kuwa president.
Rejea sasa, especially umeongea hivyo nikakumbuka ile word ambayo tumesoma, that is hata kulingana na hizi tribulations za hii dunia. Unajua sasa kuna ile assurance ambayo Yesu ametupatia.
Yeah.
Sasa hawa nao pia wamekuja wakisema kwa hii mashida zote zenye tunapitia tuko hapa na tutaweza kuresolve this solution.
Watu pia na assurance. To liberate you.
Hivyo ndio wanasema. Pia naona hapa kwa Standard, page 11 inasema opposition, we will send Ruto home in 2027.
Yeah. Yeah.
That is what now they are saying.
Yes.
Na it was a surprise visit because ukumbuke that is recently that is kulikuwa na welcoming of the former CS wa interior, that is Matiang'i kule Kisii, na watu waliweza kujitokeza kwa wingi sana.
Yeah. Sana.
Na pia sasa pia kuna ile pia visitation ambayo pia tuliona ikifanyika pale kule, that is kule Nyeri, ambayo inaitwa Wamunyoro Village, na huko kuna watu wametembelewa sana.
Yeah.
Kumekuwa na, in fact that village ime overturn, yani imekuwa more famous kuliko now Nyeri County itself.
Sana. Wamunyoro. Hey, yeah. Yeah, definitely. Watu wanajua Wamunyoro sasa.
So sijui watafanya nini, lakini hao ndio watajua vile wataiaddress.
Yeah.
But tuliona leaders wakikusanyika pale, and the reason as to why wanakusanyika pale ni kwa sababu nao inaitwa political alignment. Wameanza kujipanga mapema, wameanza pia kupatia Kenyans hope because ya yale mambo ambayo yako pale. And na some of the comments ambazo ziko hapa, that is now this political movement wamevote, that is what the politicians vote to remain together and produce one candidate for 2027 presidential election.
Yeah.
So we are waiting because hawa wote lazima watatupatia mtu mmoja, ndio kwa sababu unajua kwa ballot lazima kuwe na that is the president and also the deputy, kama sasa kama running mate wake.
Yeah.
At the same time also the president has accused them of a lacking development agendas and political direction. So hiyo ndio response that is yeah, the president pale.
Yeah.
And also pia tumeona that is also pia kuna response zao ambazo ziko pale.
Za other leaders kulingana na vile ambavyo walikuwa wanasema, kama that is Wamalwa alikuwa anasema he also accused President Ruto of using the president to advance personal business interest, citing the JKIA Adani deal na Ketraco ambayo ilikuwa pale.
Yeah.
Also Martha Karua said the coalition was committed to restoring order in education, security, health sector and warned that the president risk indictment after the International Criminal Court, that is ICC. ICC pale nafikiria maybe kuna mambo ambayo yako pale. Alafu kumbuke kwa wakati wa demonstration ya Gen Z watu waliforward hizo submission, that is kule kwa ICC, and we are yet now to hear them.
Sana.
Also that is pia kuna other leaders ambao pia waliweza kuongea. Ukumbuke bado pia kulikuwa na that is the former UDA Secretary General Cleophas Malala pia alikuwa pale na pia aliaccuse both the President Ruto and ODM leader of betrayal and political deception, ambayo mambo yako pale.
Yeah.
Pia tunaona mambo ya madeni yakiweza kuangaziwa hapa. Kuna mambo mengi ambayo that is waliweza kudiscuss and pia that is former CS wa Interior Matiang'i expressed confidence that the alliance will hold together throughout that is a 2027 election. They will better bet on something else. We will not be divided. So that is the assurance that the former CS will say, because unajua saizi wakiwa divided inamaanisha hawataweza kuwin. So that's why now anasema that they will remain strong and united until that is 2027. So that is we have come together to liberate this nation. This is not about power, it is about restoring dignity, fairness in government, in governance.
Yeah.
We are here on a deliberate and urgent mission. That is what he says. So tuliona hao leaders wakiweza kukusanyika pale and we are waiting to see what will happen.
Pamoja, yeah. You're waiting to see what they have.
Kwa sababu unajua sasa that is ukiona wakioppose definitely ni kama wanajialign upande wa opposition, because hatukuwa na unaona opposition iliingia kwa government.
'Cause Yeah. Hata washaanza kusema from today we will go round the country and ensure that we bring all Kenyans on board. Hata wao wameanza safari ya kumove from one country to another.
Yes.
Yes. Yeah, on to politics again.
Yeah.
Jana kuna mtu kwa opposition leader. Okay, kuna kwa broad based government alijaribu ku critique what they are doing.
Okay.
Yeah, Raila main split plays out on Ruto Nyanza tour.
Okay.
Bado jana, yeah, the growing split among close allies of ODM leader Raila Odinga played out in the first leg of President William Ruto's 3-day tour of Migori County yesterday.
Yeah.
Na huyo mtu, before nimtaje, ako tu hapa. Some of the Mr. Odinga's allies seized the moment to attack their Orange Democratic Movement, that is ODM colleagues, seen to be against the political arrangements. Mr. Odinga's elder brother, yeye ndiye alimconfront, anaitwa Oburu Oginga. He took a swipe at Siaya Governor James Orengo for his anti-broad-based government tirade. Mr. Orengo has emerged as one of the fiercest critics of the working arrangement between Dr. Ruto and Mr. Odinga. Tuliona Orengo, James Orengo akisema hayo mambo mnajaribu kufanya hapo, ni kana anajaribu kucritique kidogo, lakini bado ni wa the party.
Yes. Yeah.
So the party walikasirika. And Oburu Oginga said, if you want to fight, there is a space where you can do that for us. You can do that, sorry. For us, our people are waiting for these services. It is our time to work. Our people are waiting for it and not to eat anybody's share. Na kuna mahali alimwambia asi mambo ya kuvomit.
Yes.
Akasema, those who think this broad-based government is wrong are vomiting on us from within.
Yes.
Why don't they step out and vomit there? Unaona, ndio anajaribu kukuja ni kama kuwa betray, lakini hatutasema ni kuwa betray, aliwa betray.
Yeah.
Maybe he has a reason why he's trying to critique what they are doing. Yeah, we cannot really give the reason why. He has his own reasons, but we see that the ODM colleagues or his colleagues in ODM are not happy about that.
Yeah.
Na wanasema ya kwamba they are not here to divide the government, the broad-based government yao si kuwa divide the government. Wanasema we are just here to do our work and to bring the country together.
Yeah.
Yes.
Unajua it is an irony because after hii that is now their political alignment ambao waliweza kuform na wakaipatia jina broad based government, walipatia kijina kikubwa sana, But tumeona imekuwa na msukosuko because James Orengo amekuwa on his stand that pia tumeona that is pia Babu Owino, na pia recently pia tuliona that is Gladys Wanga ambaye ni chairperson wa ODM and she is also now the governor wa Homa Bay, wa Homa Bay, that is county.
Yeah. Broad base. Yeah. Yeah. Very. Yeah.
Na tuliona akisema ya kwamba kuna mahali walikuwa mkutano and akasema that is this county, it is a ODM zone na hawezi taka kusikia any other party.
Yeah.
Na yeye mwenyewe akasema mahali walikuwa kuna mtu that is kulikuwa na address ambayo ilikuwa pale, wakasikia mtu akiongea mambo ya that is now the party ambayo inaitwa UDA. So na yeye mwenyewe akasema ya kwamba hatutaitikia kuwe na chama kingine hapa isipokuwa cha ODM.
Yeah.
Na unajua hao wenyewe wako kwa muungano wa ODM na that is a UDA. So ukiangalia hapa kuna yale mambo ambayo huyu anasema, huyu anarudi anayasema yale mengine. But now in response now to the brother, the senior brother ya Raila Odinga, it has come now to another discussion ambayo ndio imekuwa highlighted hapa kwa Standard newspaper on the front page.
Yeah. Yeah.
Our turn to eat. That is now kulingana na vile gazeti that is imeandikwa hapa, inajaribu nao kuonesha ya kwamba huyu that is the former prime minister vile amekuwa akibenefit in each and every that is government. He has long branded himself as the people's champion, in quotes Baba, the voice of the downtrodden. But time and again, Raila Odinga has turned moments of nation crisis into personal political capital with rewards for his inner circle. In this statesmanship or strategies that is of self-interest. Now that is his senior brother ambaye ni Oburu Odinga, na yeye ndiyo senator that is wa Siaya. He's also the chairperson of the State Energy Committee and pale in the Senate. And also at the same time tuko na Weno Akinyi, Raila sister, ambayo pia that is amehudumu pale kama chairperson of Kenya Marine Fisheries ambayo iko pale.
Yes.
Pia tuko na Raila's that is a last born daughter ambaye pia ni MP wa East Africa. She was nominated by ODM na akakuwa endorsed by parliament. Na pia tuko na that is now Oburu's son, ambaye now he serves as the President Ruto's advisors affairs.
Yeah.
So ukiangalia nao kulingana na vile newspaper ambayo inasema, na ukumbuke kwanza senior brother ya Raila now he's 81 years old na bado yeye ni senator na bado ameshikilia kabisa.
Yeah.
Na ukiangalia wale ambao wamebenefit hapa na wale ambao pia wamekuwa wakiongea sana ndio ambao pia wanajaribu kudefend, because at the same time they also defending something ambayo wana gain from, kwa sababu na ukiangalia sasa kama that is the CS that is John Mbadi, Opiyo Wandayi, the Wycliffe that is Oparanya and na pia Joho, lazima wa defend kwa sababu out of now ile mkataba ambao walikuwa nao they are now benefiting kwa sababu wakiwa CS, kuna zile goodies ambazo that is wanapatana nazo pale.
Yeah.
So they have now to come out and also be able now to defend it. But at the same time, kulingana na vile gazeti inaweza kuangalia hapa, kuna wale ambao wame benefit directly na that is na huu mkataba ambao uliweza kusainiwa pale.
Yeah.
So kama vile tumesema, that is tumeona the senior brother that is the former prime minister yuko hapa, na ukumbuke pia 2 weeks ago that is the senior brother ambaye anajaribu kurespondia to Orengo alikuwa kwa tour ambayo president alikuwa ameenda kule China.
Oh, yeah.
So you can also see now pia wana benefit sana, kuna wale wanafanya nini.
From there, yeah.
And also at the same time pia tuliona that is Jaoko ambayo ni Raila's nephew alijoin the growing list of personal that is presidential advisors.
Yeah.
So unaona sasa pale kuna wale ambao wako karibu sana ndio ambao wanavurutwa pale na wanaweza kubenefit. So lazima waweze kuidefend, but at the same time lazima waweze kuangalia that is maoni ya watu, kama vile ambavyo tumefanya that is kwa reaction ya yale mambo ambayo yalifanyika pale.
Yeah.
Wanafaa waende waulize wananchi wana benefit namna gani ama respond yao ni namna gani out of now hii handshake ambayo waliweza kuifanya.
Yeah.
Then at the same time, kulingana tu na just the same analysis, pia gazeti naona hapa inajaribu pia kuelezea that is the benefits ambazo now the former prime minister amekuwa that is akipata. Unaona sasa wakati kunakuwa na every presidential election akiwa pale Akilose kunakuwa na ile violence ambayo inakuwa pale, then kunakuwa na mkataba. Tuliweza kuona the same thing ambayo ilifanyika, that is during also wakati wa Moi. Aliweza pia kuingia into KANU. And then pia after now, that is kule 202, after now wameungana, tukaona 207 pia akiwania akakuwa that is now the prime minister kwa huo muda ambao alikuwa pale. 2013 tuliona vile pia mambo yalifanyika pale, kukakuwa na re-election pale na mambo yale mengine ambayo yalifanyika. So after 2017 tukaona bado akarudi pia kukakuwa na ile handshake ambayo ilikuwa pale. And then sasa from there pia unaona sasa bado kwa this government ambayo iko hapa. So pia hata yeye kuna benefits ambazo amekuwa akipata kulingana na hizi miungano zote ambazo zimekuwa pale na zote zimekuwa nao. Unajua sasa kuna ile nao after election kunakuwa na chaos.
Yeah.
Ukikuwa na chaos wanaitwa pale, kuna mkataba inafanywa, kuna tulia, kuna ile benefit ambayo that is inapatikana pale. So hii msukosuko ambayo iko kwa ODM na ambayo inaendelea pale lazima itaendelea kwa sababu kuna wale watu ambao wana stand to their words, kuna wale ambao wanaangalia haya maneno wanaona hii maneno haiendi vizuri. At the same time pia kuna wale ambao wanasema hapana, wacha tupatiane this chance now to this government kwa sababu already tuko pale ndani, tujaribu tuone vile ambavyo tunaweza saidia just for the sake of our nation. But at the end of the day tuko na democracy ambayo tuko nayo into our nation ambayo tuna hold on context of our new constitution. So hakuwezi kosa haya maneno kama ya disagreement of opinion, disagreement of a decision, disagreement of a political that is a stand. So hiyo bado tutaiona tu hadi wakati sasa tutaona huu mkataba umefanya nini, umeweza ku nini, that is umeweza kukwisha.
Yeah.
But that is now the analysis ambayo inaweza kuangaziwa hapa na ambayo imeweza that is kuletwa na the benefits ambazo the former prime minister amekuwa akigain, wale watu ambao wamebenefit na kulingana na hii political alignment yake, that is before waungane na after wameungana. So and we are still going to see more reaction that is happening, but at the end of the day lazima watajua vile watajikomboa, kwa sababu unaona part of his allies wako in government, considering now what is happening.
Yeah.
So yeye mwenyewe ndiye atajua what now he's going to do nearly now to the election. Yes.
Watu wa the same party wanasumbuana, lakini wacha tutaona venye kutaendelea as we move.
Yeah.
Uko na politics ingine ama tunaweza enda to other stories?
Yes. Kuna one of our interesting story, maybe naweza connect but not that politically. Tumekuwa tukiona that is kulikuwa na issue ya shortage of maize na hatujui what happened, eh? So unaona kuna that is one of the analysts anajaribu kusema hapa, poor pest control blamed for poor maize yield in the country. So Kenya low maize production has been attributed to the disease, poor pest control method, misuse of fertilizer, and also lack of innovation. So the current maize productivity in Kenya stands at that is at 2 metric tons per acre compared in Tanzania ambao wana produce 3.5 na pia Zambia. So na Kenya has for decades relied on importing millions of tons of maize, that is to be able now to bridge the shortage ambayo iko pale.
Yeah.
So ukiangalia now the ministry wameweza kuidentify now what happened, eh? So inaonekana kwa hivyo maybe hii issue maybe ya now pest control na pest control methods na pia misuse of fertilizer na lack of innovation. Na hapo mambo ya innovation, wanafaa nao waweze kukuja nao to the farmers, waweze kuelezea farmers mambo ya hii that is innovation ambao wanafaa kufanya ni gani. Pia at the same time mambo ya poor pest control methods pia inamaanisha wakulima wanafaa wakuje waweze kuelezewa ni that is kulingana ile method wamekuwa wakitumia sio mzuri na ni gani, na kulingana na that is pia also the issue of misuse of fertilizer. So this is something ambayo pia inafaa ikuwe on the front page kabisa, kwa sababu unajua wakati tuko na shortage ya chakula na unaona ugali juzi walikuwa wamesema that is itaweza nini kupanda, especially kama saizi budget inasomwa.
Yeah. Kwanza maize, ugali. Tapanda. Yeah, true.
Pia wanafaa wa come up clearly, ndio kama Ministry of Agriculture inafaa iongezewe that is pesa.
Yes.
Kunajua kuna wale wa Wao wanakuwa kwa field, wanafaa wakuje waweze kufanya sensitization vile parliament inafanya public participation kwa mambo na miswada yao ya CDF ambayo inawahusu na mambo ya Senate Fund na Affirmative Fund ambayo inawahusu hao personally. That is according now to the work that they were given. Hivyo hivyo ndio wanafaa wafanye allocation ndio waweze kuja kufanya sensitization to the farmers ili kuweza now kucurb now the issue ya shortage of maize.
Yeah.
Yes.
Actually, before Ruto agongwe kiatu huko Migori, alianza kuongea hayo mambo ya inputs.
Si ndio hiyo?
Akaanza kusema mambo ya kupunguza gharama.
Ndio unaona huyo mtu kwenye yako ni mahali ambayo inahusu hii mambo ya ukulima.
Farming inputs. Yeah, no, yeah, hii mambo ya ukulima hatuwezi sema huyo, lakini ni sawa tu. Yeah, so kuna story hapa ya kazi ya youth jobs.
Yes. Okay.
Tumeona juzi kuna kazi watu walikuwa wameambiliwa za kwenda huko nje na ni kama hazikufanikiwa zingine.
Yes.
So sahii kuna scandal of 22 billion shillings youth jobs projects, na kuna estimation imefanywa hapo na World Bank, estimated unemployment rates in Kenya according to World Bank, na inaanza na 2014 hadi 2022.
Yes. Yeah.
So 2014 inaenda ikienda hivyo, so inaanza na 2.782, unasikia ni unemployment rates, inaenda 2.7771, 2.76, inaenda 3.56, 4.296, 5.01, 5.628, 5.69, inamaliza na 5.644.
Yeah. Yes.
So hapo 2020, from 2014 ilianza na 2.782 kufika 2022 inafika 5.644. Na tunaona kulikuwa na hiyo project ya kazi ya youths, na ni kama kuna vile kunaenda kuna auditors hawa trace the beneficiaries. Na hii story inasema if the state plans to create jobs for 90,000 youth through a 9.2 billion World Bank loan had worked, thousands of unemployment, sorry, thousands of
Usijali.
thousands of unemployed Kenyans would have received a lifeline. But the Kenya Youth Employment Opportunities Program, inaitwa KYEOP, flopped as the government banned billions of shillings, leaving the stinky youth unemployment problem messier than when the initiative started in 2017.
Yeah. Yes.
So initiative ilianza, lakini vile kulienda kukiendeleanga hivi, ikaenda ikikuwa messier and messier, and the youth sasa ni kama jobs ni kama sasa hawafanyi ama hawapewi hiyo kazi.
Yeah.
Ya tunaona venye hiyo mambo ya auditors wanasema, but auditors could not trace majority of these beneficiaries last year since they were unreachable on phone.
Yeah.
Unasikia bado hawako reachable, or refused to give auditors directions to their premises, raising doubts that much of the money may have gone to ghost beneficiaries.
Yeah.
So pesa inatolewa ya kufanya kazi, kupewa kazi, youths wapewe kazi, lakini ni kama hayo mambo hayatendeki.
Yes.
And that is so sad because tunaambiwa hapa at the time Engage was started, Kenya was producing 500,000 youth from universities and colleges annually, but the number has since climbed to 800,000 and the program is struggling. Sasa program sahi haisaidii sana the youths. Na unaona each day watu wanatoka shule wakiwa wengi, wanajaa huko nje, lakini hakuna kazi. Na unaona sasa hakuna venye wakipigiwa masimu ama when they are reached out, they are not answering, they're not saying anything, and that is so sad kama pesa zishatolewa. Yeah, our youths are really struggling and the government should really look at that.
Unajua hiyo program it was one of the best kulingana na the KYEOP, the Youth Fund na I think pia kulikuwa na another fund, sijui inaitwaje, upande wa agriculture. Hizi yote ilikuwa imeletwa, that is kuweza kusaidia that is the youth sector.
Yes.
But now kulingana na mkataba wa hiyo, ujue the youth ni from 18 to 35.
Yeah.
So inamaanisha ukipita hiyo tu level tu ya 35, wewe tu uko nje tu by default of the constitution of that agreement, eh? So kuna wale walifanya application, mtu amefanya application ako that is 33, 34. So by the time fund inamfikia, maybe ameelekea pale sasa kufanya nini?
Kwenda kufika hiyo age.
So nini, wakati bado ana benefit na hiyo na muda umefika, bado unakuja kumfikia maybe akiwa 36, 38 years, anakuambia, "Sasa mimi ni si vile mlinitoa kwa hiyo program, mimi sasa si yuko pale, so usikuje kunidai." So those are some of the issues, kwa sababu hii program niliweza kuinteract nayo na niliweza kuona that is kuna wale waliweza kubenefit, eh. Now Kulikuwa na issues ya maybe now the specification ama the qualification ya kuweza kugain pale ambazo zilikuwa zinaleta some of the issues, because kulikuwa na that is the first engagement, unafaa application inafaa ikuwe hii. Then kukakuwa na other changes ambazo zilikuja, wakasema lazima muwe in formation of group pale ndio muweze kusaidika. Then at the same time pia ikaweza kuingiliwa na some of the cartels pale. Kuna wale some people wakaanza kufanya some crafty things ambazo zilikuwa pale, na tuliona nao the former regime hata wengine wakiweza kuvutwa kazi. So it is a program ambayo ilikuwa imeletwa ya kuweza kusaidia, and it is very simple kwa sababu kama ni ya kusaidia youth, wanafaa wa come up with ways and strategies. But the issue is umepatia fund that is ya kuanzisha biashara, umeshaanzisha na umeweka pale, then taxes zimeanza pale, license imeanza pale, zile product ambazo umeleta wakati zinakuja ama wakati unaenda kununua unakuta ziko na high VAT.
Kabisa kabisa.
So what it tells you is that utakuwa na a very huge burden ya kuweza kulipa the loan na kuweza kutimiza nao kama ni hiyo biashara, kulipa hizo licenses, kulipa hiyo rent na mambo yale mengine. So biashara ikicollapse na ulikuwa umekuwa funded, so hata wakikukujia utawaambia, "Yes, mlinifund, nashukuru, but this is what happened, pesa iliweza kulalia hapa." So unaona kunakuwa pia na ile losses ambayo ilikuwa pale. Then at the same time, kulingana na hiyo time ambayo hii pesa iliweza kupatianwa, hakukuwa na good entry kwa the system. Unajua kama sasa ukipatia hizi pesa na kila kitu, system inaweza kuanalyze, unaingia kwa the government data. So hiyo kitambo kulikuwa mambo ilikuwa inafanyiwa manually. That's why inakuwa ngumu kuweza kutrace wengine, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaweka that is a fake telephone numbers. Sasa hiyo hata some of our telephone companies hawakuwa that is wameintegrate vizuri. So kuna hiyo loss ambayo ilipatikana nao during now to that integration of technology na mambo yale mengine. But at the same time, if now the government can implement that project, it can really work.
You can work.
Because unaona sasa kuna wale graduates ambao wana graduate each and every unaona each and every year, na bado wanaongezeka, na hapa kuna pesa ambazo ziko hapa, na hiyo ndio group ambayo iko pale.
Each day na wanaongezeka.
At the same time pia unakuta issue employment, state job, that is a state should come clean on foreign job scandal. Ni watu wagani ambao wamekuwa involved na hii scandals? Ni hao wana youth ambao wako pale. So unaona sasa scandal kama hii ikiingia na scandal kama hii ikiingia ya fraud of money, inakuwa ni issue. So they need now to do something.
Yeah, ni kweli, because the grievances that triggered a youth uprising last year continues to deepen and deepen.
Na ni kitu unaona imeanza from years. Na ni pesa ambayo imekuwa funded na World Bank. So inamaanisha kuweza kuwa na program nzuri, tunaweza pata wafadhili wa kuweza kusaidia na hii gap ya youth iweze kusaidika.
Wazuri.
Yes.
Yeah, our time is up.
Yes.
But unaweza sema kitu kwa mtazamaji tunapomalizia.
So just want to first of all kuwashukuru kwa sababu kwa pamoja na sisi, na the other thing wanafaa wakumbuke kwamba hata kama haya mambo yote yanaendelea pale, remember that we only have peace only in Jesus Christ.
Amen.
Yes.
Yeah. Thank you so much, our viewers, for being part of Current Affairs segment. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses they offer is cosmetology, that is ICT. We have hospitality courses, driving schools, and there are various branches in Nakuru County, and their main campus is in Njoro Town on the Egerton Road. If you want to reach out to them, you can visit their website, that is on www.starkinstitute.aca.ke, and register online to get a 10% off. Reach out also via email, that is at info@starkinstitute.ac.ke. Thank you so much. Have a good day, and remember that we can only have peace in the Lord. And also buy some newspaper and read. Be informed. Just know what is happening in our country. See you.